Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Mishepu kweli kweli. Kajala hapa amejaribu kidogo kucheza, kuna ka video hapa ameweza kupost Juma Lokole akijaribu kucheza cheza kidogo, lakini watu wanasema kwamba ana kiuno kigumu sana, ndio maana Harmonize aliamua kumwacha kwa sababu ya kiuno kigumu. Anacheza kama hachezi, yani ni mgumu sana, ameshazoea gym, kwa hiyo manake pia mwili wake nyonga zake zimeshakaza, zimeshakakamaa, hajui kukata mauno inavyotakiwa. Inatakiwa mtoto unaponyonga, umeamua kunyonga mauno, basi unanyonga kweli kweli, unanyonga kibaskeli kama kawaida, kama dawa. Lakini sasa dada yetu yeye kidogo kinakuwa kizito hivi, kinakuwa kigumu, kimekakamaa, hakikatiki, hakizunguki. Juma Lokole bana, kama kawaida yake ni mtu ambaye anamsifia sana mwanamke kila kukicha, hadi kufikia hatua anasema kwamba Kajala nichagulie sehemu ya kukuchora tattoo, maana yake anampenda sana. Anampenda sana licha kuwa alikuwa anampondea na kusema kwamba hamjui baada ya kuonekana yuko kwa Konde Boy. Hata leo hii Harmonize akilala amerudiana na Kajala. Juma Lokole hizi posti zote ambazo alikuwa anamsifia Kajala, anamuita ni mzuri, ni mrembo, anavutia, atazifutilia mbali kwa sababu tu hataki kumuona Harmonize akiwa na Kajala. Sasa watu walikuwa wanauliza hivi, ikitokea Konde Boy akamchukua Esma kama watu wanavyokuwa wanasema, na Esma tunafahamu ni BFF wako, ni best friend forever. Ikitokea sasa wamekuwa na mahusiano, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba washakuwa na mahusiano kipindi yuko WCB, Harmonize walikuwa wanazagamuana, vitu kama hivyo, ni siri ambazo zinaongelewa za ndani. Sasa wanamuuliza Juma Lokole, ikitokea sasa Esma na Harmonize wamekuwa na mahusiano, je, utafanya nini? Utachukia au utakuwaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajaribu kumuuliza, yeye mwenyewe anakosa hata majibu ya kujibu, lakini ndio hivyo kwa Kajala na Kajala kuwa na Harmonize, yeye hapendi hata kidogo. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo, hem tuangalie kwanza.
Come and dance with me. Baby, come on, I know you can dance. Come and dance with me. Come and dance with me. Baby, come on, I know you can dance. Come and dance with me.
Kama kuangalia akaja sema kwamba Kajala ana manyama, ana nyama teketeke bwana, ana nyama teketeke bwana, shepu la Kibantu, ni mtoto mzuri, mtoto kanyoka kwelikweli. Mtoto ana nyama teketeke. Wasa kwamba kazeeka sasa na yeye atulie, atadanga mpaka lini? Au ndio analisisha mtoto wake? Ameshazeeka, inabidi vitu vingine aache kuvifanya, aachie vijana wadogo. Wanasema kwamba hajazeeka jamani, wivu tunawasumbua wenyewe wapuzi. Wanasema kwamba huko sawa jamani, kazeeka lakini lazima tukubali umri umeshakwenda, miaka 39, huyo ni mtu mzima. Haya mambo mengine inabidi ayaache. Wasema shape lenyewe ni gumu, yani gumu kweli kweli. Wanasema kwamba du tako Wanasema kwamba sema Juma nini? Hii familia unajua kuidhalilisha kisomi. Yaani wenyewe wanachekelea wakijua kwamba unawapenda, kumbe unawadhalilisha. Sisi tuliosoma Cuba tunajua haya mambo unayofanya ni udhalilishaji. Alafu wenyewe wanakuona kama vile una upendo wa kweli, lakini ukweli ni kwamba unawadhalilisha sana. Wasema si Kajala mwenyewe hana akili, ndio maana Juma Lokole anamdhalilisha, anamuongelea mambo ya kijinga kila kukicha, lakini mwanamke anachekelea tu. Wasema alafu mnapambaga tu, hana shape lolote Kajala, ana hips wala hana kalio ambalo mnamsifiaga kwamba ana kalio zito mara zuri, wapi? Wasema hata hips tu hana, sema ni mpana tu nyonga. Wasema alafu kweli ni mpana ila shape hana. Wasema kwamba umri umeenda sana, sasa hivi ni mtu mzima, angetulia akafanya vitu vingine, akamrudia tu Mungu wake, na mambo ya TikTok akawaachia watoto wadogo. Haya mambo ya nini kuyafanya wewe Kajala? Umri wako umeshakwenda dada yangu. Wasema mara pap anaamka anakuta kalio moja limefonyolewa na wasiojulikana. Sijui atafanyeje maskini wa Mungu, na anavyojidaia makalio sasa ndo atajua hajui. Anasema wewe kijana ni wahovyo sana, sio kama biashara inaishia hapo. Wanasema kwamba na ndo wewe unavyowazaga ujinga tu siku zote.
Wasema ndo wanaotoka jana kwenye majivu, alafu leo hii wanacheza ujinga huu. Na wanasema kwamba hapo kwenye kipindi cha Kwaresima, alafu leo wanakatikia watu kwenye mitandao ya kijamii. Kweli hii dunia ni ajabu sana. Wasema fahamu mambo yanaongeza hamu. Okay. Wanasema kwamba muone anafanya vitu hivyo Paula anatakiwa avifanye, kubali kuzeeka dada. Kwamba usifanye vitu kama hivyo, Paula ndo anatakiwa afanye hivyo, kubali kuzeeka dada. Okay. Wasema kilomita ndo zimeshasoma, yani anajifanya bado ni mdogo lakini umri umekwenda. Wasema kwa umri wake sio wa kufanya mambo kama hayo, tungemwachia Paula ingependeza zaidi. Tumshaurini jamani. Wasema kwamba watu wana wasema kwamba ndo kufanya nini sasa jamani huko, hata kucheza hajui. Wasema ila shape lake au batebate jamani, tatizo anasifia sana, unataka tuongee hapa ili tuonekane sisi ni haters. Hana mwili mzuri wala havutii, hana chochote ambacho kinashawishi wanaume. Kifupi ni kwamba amedoda, ameloa, hana chochote kipya. Wasema ila shape lake isingekuwa la gym lingekuwa kidogo laini, lakini kwa sababu ya mazoezi kila siku anashinda gym ndio maana limeonekana ni gumu kiasi hiko. Wasema kwamba kuna baba wa familia fulani anaandaliwa bomu huko, manake muda si mrefu atakuja kupigwa kizinga na huyu dada. Wasema kwamba mbona kalio moja liko nyuma, lingine lipo nyuma zaidi, lingine liko mbele zaidi. Wasema kwamba please, tena kaanza mambo yake huyu mwanamke. Wasema kwamba mkuleni jamani, huyu mwanamke chukueni tu, mimi ameshanishinda. Wasema sijawahi kuona gela ana kiuno kigumu kama huyu, kajaliwa sawa, lakini sasa kiuno chake ni kigumu sana, hakizunguki, yani hakipepesuki. Wasema kwamba da, mazoezi yote yale lakini wapi, kiuno kigumu kweli kweli. Wasema kwamba Kajala huyu huyu tuliyemuona kwa Marioo. Wasema alafu wasema kwamba uso umeshakuwa wa kizee kabisa, umeshaanza kusinyaa. Mwangalieni jamani, kama naongopea naombeni mzumu vizuri. Wasema kwamba Motorola bapa hii haina maajabu yoyote. Wasema kwamba kalio kubwa ila gumu kama nini, yani kama injini ya fuso, halitikisiki kabisa wala halizunguki. Wasema kwamba Harmonize amekuwa anakula vizuri Juma, watarudiana muda si mrefu. Wasema kwamba customer Robinson. Wasema kwamba du, sasa hivi unamsifia wakati mwanzoni ulikuwa unampondea, unamuita mwanamke asiyekuwa na maadili, leo hii eti mwanamke mzuri. Okay. Sema kama kuvaa wategemeni jamani. Ingia jamani mtaani, wewe mwanamke jiheshimu basi, kuwa na adabu Kajala, umeshakuwa mtu mzima, acha hizi mambo, acha kabisa. Mimi sijapenda unachokifanya, jiheshimu, umri wako umeshakwenda, kuwa na adabu, jiheshimu, jiheshimu, jiheshimu kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Je, una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye kila makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification, kila kupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye endapo ja aki brace. Ciao.